Sababu mojawapo ambayo imepelekea kocha wa Yanga jana kufukuzwa kazi Pedro Gonçalves, kwa kile ambacho amekielezea afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, ni kwamba mwenendo wa timu yao, in short performance ya timu kiwanjani ndio sababu kubwa. Ila ukitazama numbers za Young Africans zinaweza zikakuridhisha, ila viongozi wa Yanga wao hawajafurahishwa na namna ambavyo timu yao imekuwa ikicheza. Unakumbuka kuna kitu ambacho niliwahi kukwambia, nikakwambia katika mpira wetu wa kisasa hivi watu wa mpira sana katika vilabu wanaangalia sana performance ya timu kuliko hata matokeo. Performance ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu itakuonyesha ubora wa mfumo ambao unatumia, structure ya kiuchezaji, control yako ya mchezo, maamuzi yako kiwanjani. Hapo ndio sababu ya msingi ambayo watu wanadili na performance yako uwanjani kuliko hata matokeo, kwa sababu matokeo unaweza kuwa unayapata ni mazuri, lakini ukakuta timu inacheza vibaya. So kuna day ambayo itakuja katika mechi muhimu, utaangusha alama, utapoteza mchezo, lakini ukiangalia vizuri weakness hizo ambazo zimepelekea kupoteza mchezo pengine ndizo ambazo zingesababisha hata game ambazo za nyuma nazo pia ungeweza kupoteza, ila kibahati bahati ukawa unashinda huku timu yako ikiwa inacheza katika performance ambayo sio nzuri. Nadhani niliwahi kukueleza hili jambo. Sasa Young Africans kwa wao kuachana na kocha Pedro ni sababu hiyo kwamba performance, yani namna ambavyo timu inacheza uwanjani sicho kitu ambacho kimewaridhisha viongozi wa Young Africans, that's why wameamua kuachana naye licha ya timu kuwa na numbers nzuri sana. Sasa timu kwa sasa hivi ipo chini ya kocha Patrick Mabedi pamoja na Abdelhamid Mwalin mpaka pale msimu utatamatika. Yanga amebakiza gemu 9, right, za ligi kuu pamoja na ile moja ya robo final CRB Federation Cup. Kama watashinda basi wataenda nusu, manake tu expect labda wana game tatu mpaka finali, si ndio hivyo? Lakini swali ambalo pia linaulizwa na baadhi ya watu ni kwamba kocha tu ndio tatizo zima la Young Africans au kuna matatizo mengine wakiwa yako mentioned kama issue ya usajili msimu huu, au tutakuja tuyazungumze siku nyingine. Bye bye.
Mwenye hii kitu waga inanitoaga sana mchezoni. Kuna watu wanajaribu kuniaminisha kwamba Yanga imeshuka na Simba imeimarika. Kama Simba iliyoimarika inaongozwa na Yanga iliyoshuka, gap difference point 5. Hem, niambieni huyu Yanga aliyeshuka ana kiwango gani? Simba iliyoimarika inaongozwa na Yanga iliyoshuka alama 5. Guys, mkumbuke kipindi ligi inaanza timu zote zilikuwa zina alama 0, mchezo 0. Imekuwaje Yanga iliyoshuka inaongoza ligi kwa alama 5? Na Yanga iliyoshuka msimu huu, Yanga iliyoshuka tumekutana nao Simba na Yanga, hatujawafunga kwenye ligi dakika 180 hatujawafunga. Tunaambiwa Simba imeimarika, Yanga imeshuka. Guys, hebu mniambie nyie, mnatumia nini kufikiria? Makalio au? Yaani mnatumia makalio kufikiria, so akili, yani hamtumia akili. Timu ambayo mnaniaminisha mimi Mchome kwamba Mchome Yanga imeshuka ndio inaongoza ligi, hao wanaongozwa tunaambiwa wameimarika, wamepanda kiwango. Mnatumia nini kufikiria? Ni hii akili tunazotumia sisi au nyewe mnatumia?